Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba bwana Diamond Platnumz bwana, inasemekana kwamba amemkataa Zuchu waziwazi, na alimkataa Zuchu kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ilikuwa ni imetengenezwa kama ni kiki. Kwa jinsi ambavyo ilikuwa inaonekana ni kwamba Diamond alikuwa ameonyesha kwamba yuko pamoja na Zuchu, lakini in other end, au sio, inaonyesha kwamba Diamond alikuwa anafanya vile kibiashara zaidi, na tunaambiwa kwamba pale event ilivyoandaliwa pale Mlimani City inasemekana kwamba ni kwa ajili ya usiku wa Zuchu, lakini bwana, kumbe inasemekana kwamba ile event ni kwamba Mama Dangote ashatoa kabisa maagizo kwamba Diamond hataki kumuoa Zuchu kwa sababu Zuchu kama Zuchu ni kwamba yeye ni kama ni msanii. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba familia itaingia katika mgogoro na mgogoro huo utakuwa umesababishwa na Diamond. Kwa hiyo kwa ule ujumbe ambao nilikuwekea jana ambapo Diamond denies, au sio, kwamba alikuwa amefanyiwa interview akasema, mmoja kaandika kwamba Diamond Platnumz denies dating Zuchu, says she's like a daughter. Maana yake ni kwamba hapo amempiga na kitu kizito kwamba wewe ni kama mwanangu, au sio bwana? Na kwa namna moja ama nyingine hii inaonekana kuwa ni scripted. Scripted nikimaanisha kwamba hakuna lolote linaloendelea kati yake Diamond pamoja na Zuchu, na kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba Zuchu kama Zuchu kwa inavyoonekana kabisa kwamba mashabiki lakini pia hata familia nzima ni kwamba bado haijatoa jambo lolote lile au kuzungumza chochote ambacho kinahusiana na jambo hilo na wala kukubaliana, kwa sababu tunaona alitafutwa Esma Platnumz ambaye pia ni dada yake Diamond Platnumz na akasema kwamba hawala hazungumzi chochote, lakini kwa taarifa nilizozipata ni kwamba familia ya Diamond Platnumz inampa uwezo, yani inampa power Alia kuwa ndio kuwa na mahusiano na Diamond kuliko Zuchu. Inasemekana kwamba Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ameingilia kati sakata hili na kumpa power Alia na pia kumnyang'anya authority Zuchu, na kwa namna hiyo basi ni kwamba ndio maana Diamond akakataa, na alivyokataa ni kwamba alikataa kwamba yeye ana mahusiano na Zuchu. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa moja kwa moja ni kwamba wala hana mahusiano yoyote, lakini pia inaonyesha kabisa kwamba anaonyesha kabisa kwamba hahitaji kitu kama hicho. Sasa kwa watu ambao wanajaribu kufuatilia ukweli unaoendelea kati ya Diamond pamoja na Zuchu kuhusiana na mahusiano yao, ni kwamba unajua usitumie nguvu nyingi sana kufikiria, kwa sababu watu wawili hawa ni kwamba ile ilikuwa ni biashara. Watu walilipa viingilio, wakaenda wakaangalia event, wakatoa pesa zao, wakala vinywaji, vitu kama hivyo. Lakini ni kwamba ile ilikuwa tu ni event tu ambayo Zuchu pamoja na Simba wanatengeneza pesa. Lakini pia kuna stories zinasemekana kwamba sijui Uncle Shamte pengine ameenda kule Zanzibar kutoa mahali, mara kutoa barua ya posa, lakini mwisho wa siku wanasema kwamba hakuna chochote. Kwa hiyo ni kwamba Simba inasemekana kwamba watu washaanza kutabiri na wanasema kwamba Simba ipo siku atakuja kumpiga na kitu kizito kichwani Zuchu, au sio? Na katika kumpiga kitu kizito kichwani maana yake ni kwamba atakuja kumbwaga. Sasa mimi nikajaribu pia kuangalia kwa namna moja ama nyingine, niangalie kwa upande wa hii comment ambayo iliweza kuwekwa na timu iliweza kuwekwa na timu Tanasha, na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba inasemekana kwamba timu Tanasha ndio waliweka kitu kama hicho, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba waliweza kuweka kitu hicho kwa ajili tu ya kuweza waliweza kuweka hivyo ili kwa ajili tu ya kuweza kuweka spotlight. Sasa inasemekana kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba team Tanasha wameonekana kumwataki Zuchu na kusema kwamba amepigwa na kitu kizito, wakacheka. Ilikuwa ni jana nilikuwekea hii habari, na mmoja akisema this man is weird and sleeping with Zuchu, you can say the person is sleeping with is like your daughter. This is messed up. Manake hii ni kitu ambacho ni kibaya na usio. Na mwingine anasema kwamba yani nilichuna nikicompare na uchungu wa Zuchu ali go through my land friend. Kwa maana ni kwamba Zuchu yani ni kwamba alipitia kipindi kigumu sana.
au sio? Na mmoja sema hadi akashtuka then akanuna. Kwa maana yake ni kwamba Zuchu alinuna kwa mambo ambayo yalikuwa yanaonekana kwamba Diamond kama alikuwa anamkataa. Sasa Zuchu ni kama alikuwa amenuna, na inawezekana kabisa kwamba kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba Zuchu amenuna kutokana na Diamond kutomrecognize, kwa sababu tunaona kuna mawifi zake. Kwa mfano Zuchu, tunaona Zari, tunaona Tanasha, tunaona Hamisa Mobetto. Hawa ni mawifi zake ambao kwa namna moja ama nyingine wana mchango mkubwa sana kwenye maisha ya Diamond, na hata yeye mwenyewe pia anawapa sana respect. Kwa hiyo sasa Zuchu kuingia katika mahusiano hii italeta shida baadaye, kwa sababu atazuia baraka kwa wale baby mamas wengine, na hii itamfanya Diamond pia kupoteza. Kwa hiyo ndio maana tunaona Diamond anacheza kwa akili, na hata katika mahusiano ya Hamisa Mobetto tunaona hakumrecognize kwa sababu tunaona alimtumia kama video vixen katika nyimbo ya Salome, afu mwisho wa siku tukasikia kwamba ujauzito bwana kuna wa Diamond, na mwisho wa siku Diamond alikuwa anakataa na Hamisa akamburuza mahakamani, na mahakama ikatoa tamko kwamba Diamond inabidi aweze kulea mtoto. Kwa hiyo sasa hivi tunaambiwa kwamba Zuchu bwana ndio ameingia katika mahusiano, lakini sasa tunaona Diamond ni kwamba alimpiga na kitu kizito, ni kwamba yeye ni kwamba anakuwa anaonyesha labda kwa Tanasha na Zari kwamba kwa mnachokiona sio kweli, kwamba mimi na mahusiano na Zuchu, hapana, hakuna mahusiano yoyote. Kwa namna moja ama nyingine ni kwamba anajaribu kumtumia tu Zuchu kwa ajili ya kibiashara tu na wala mambo mengine hayaendelei. Kwa hiyo kwa Zuchu hii inaweza kusema kwamba ni kitu ambacho ni kigumu, ni kigumu sana kwake. Kuna pia inasemekana kwamba anapitia kipindi kigumu sana kwa sababu kwa namna moja ama nyingine unaona kabisa kwamba familia inamkataa, Esma akiwemo Esma, unaona Mama Dangote pia anakataa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba asipokuwa makini, asipokuwa mjanja, basi ataingia katika mtafaruku mkubwa. Na inasemekana kwamba bifu lake na Alia maana yake limezimwa na Mama Dangote, na endapo ataonyesha dharau yoyote kwa Alia, basi Mama Dangote atamwajibisha kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Zuchu atakuwa amezingua. Na inasemekana kwamba hata gari la Alia ambalo alikuwa amepokonywa na Diamond ni kwamba amerudishiwa. Kwa hiyo kwa namna hiyo basi ni kwamba Alia bwana ni kwa namna moja ama nyingine ni kama anatetewa vilivyo kabisa na Mama Dangote. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunaona Zuchu yuko katikati. Lakini pia kuna habari nyingine, tunaona Zuchu ameweza kuweka video ikimuonyesha akiwa na Diamond afu akamweka Big Boss, au sio? Nitakuwekea baadaye baada ya habari hii. Kwa hiyo cha msingi hapo, mpenzi mtazamaji wangu, kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment ili kuweza kuwa wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media. Hapa tutakuwa tunapata habari kemkem katika nyanja za burudani, hasa wasanii.